Challenge ni nyingi katika kuongoza hii nchi. Juzi juzi nilikuwa kwenye ziara ya Dar es Salaam, nashukuru mkuu wa mkoa yuko hapa. Mambo ya ovyo yanafanyika. Nimeenda kwenye kiwanda cha machinjio, jengo la ghorofa moja linajengwa kwa bilioni 14. Na nimeenda pale nimekuta watu watatu sijui wanne. Huwezi ukaamini kama kuna viongozi katika mkoa huu. Baada ya kuzungumza pale siku moja kabla, baadaye nikaona kwenye TV meya anakwenda kumkabidhi contractor site. Ni mambo ya ajabu tu. Wewe waziri ukakabidhi site, meya ukakabidhi site ya ukandarasi, ni wapi na wapi? Lakini site hiyo inayokwenda kukabidhiwa kwa gharama ya bilioni 14, maswali ni mengi mno ya kujiuliza. Kandarasi mwenyewe ndiye aliyejenga soko la Mwanjelwa akashindwa, ana mradi mwingine tena haujakamilisha, amekwenda anapelekwa Coco Beach. Lakini kwa mujibu wa sheria ya mazingira huwezi ukajenga vitu structure kubwa kwenye mita 60 kutoka kwenye bahari au kwenye ziwa. Lakini cha kushangaza zaidi, mradi mahali alipokabidhiwa kuna mradi mwingine wa Selander Bridge ambapo kuna barabara nne, kuna dual carriageway inatoka huku na ninyi mmeshaanza kuiona kutoka hospitali ya Aga Khan, itapita kwenye daraja inaenda mpaka Coco Beach na kibao kipo. Sasa unajiuliza, hii miradi yote ni ya serikali, huu mradi mkubwa ambao tumelipa bilioni 200 utapita wapi? Kwa nini wasinge synchronize hata hawa watu wawili wa wizara zinazohusika na kuweka demarcation? Ule mradi unahitaji mita 20. Je, zitapita wapi? Je, watajenga structure kweli ya mahoteli pale? Utakapokuwa unajenga, hawa kweli wachuuzi wa pale uwafukuze? Kwa sababu mradi wowote ambao ni very positive kwa watu ni lazima watafutie alternative. Kama unatengeneza barabara hapa, unatengeneza diversion, maana yake barabara huwezi ukaifunga. Ukiwa unatengeneza mradi ule, lazima uwapeleke mahali, unajenga huku, ukimaliza unawapeleka huku, wanarudi huku, wanakwenda wanaambiwa ondokeni hapa. Watasurvive namna gani? Na ni bilioni 14. Lakini mkuu wa mkoa yupo. Wakuu wa wilaya kwenye miradi hiyo ya Kinondoni wapo, wakurugenzi wapo. Na ndio maana ndugu zangu nazungumza kwamba unapopewa madaraka ni lazima uyabebe, uwe responsible kwa uchafu utakaotokea. Nchi hii tumekabidhiwa sisi wote kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, hasa maskini. Inaumiza sana tunapopewa hayo madaraka halafu tunajisahau, tunawasahau hata hawa watu wa Mungu maskini ambao wanahitaji msaada kwetu.
Ninajua kuna watendaji wengi wanafanya kazi nzuri tu, wengi tu, lakini basi mabadiliko haya yawe yanatufundisha pia kwamba tuna wajibu wa kusimamia majukumu yetu. Coco Beach pale huwezi ukajenga kwa bilioni 14, wakati kinachotakiwa pale ni kutengeneza vinjia, unaweka vinanii vya kukalia ili watu wao wanakwenda pale, wanaotaka beach wanakaa pale, wengine wanatafuta uchumba huko huko, wengine wanakwenda kuogelea, full stop. Unajenga restructure la nini? Why 14 billion? Why? Nendeni kwenye bichi zingine, hata kule Cape Town, ya Durban, mnaweza mkaziona zewe zilivyo, zinatengenezwa barabara tu kizuri tu, miti greenish na vieneo vidogo vidogo vimatundubari tundubai na nini, simple like that, pawe na cleanness. Lakini sasa utajengea wapi? Kwa hiyo maana yake huyu akimaliza kujenga na hili barabara nalo linakuja linajengwa linabomoa tena. Hizo hela za walipa kodi tunazifanizia, tutazijibuje? Nimeona haya ndugu zangu niyazungumze kwa sababu mengine yanatia uchungu. Kwa hiyo I hope ninyi mlioteuliwa mkafanye kazi zenu vizuri, mkasimamie maeneo yenu vizuri. Nilisahau kuwatambulisha DJS mpya. Hebu simama Bwana Athumani Diwani. Mufti ni mtu wa Tanga kwenu huko. Kwa hiyo ukiona mahali popote nafanya mabadiliko, maana yake kuna mahali nimeshindwa kuvumilia. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tukafanye kazi. Hizi kazi ni za watu. Kwa Solicitor General nafahamu DPP yuko hapa na waziri wa sheria na naibu waziri na kadhalika. Mimi naumia sana na hili nataka niliseme kwa wazi, kuona watu wako mahabusu au watu wamefungwa. Ni bahati mbaya kwa sababu sheria zipo, lakini mtu anapowekwa mahabusu saa nyingine anakaa miaka 3, miaka 4, inaumiza sana. Nilishawahi kusema kwamba nisingependa kuongoza watu wakiwa wanatoa machozi. Ni bahati mbaya, saa nyingine si uwezo wangu, lakini kama huo uwezo ningekuwa nimeupata na Mungu akanisaidia, ikatokea siku moja hakuna mfungwa, hakuna mahabusu, hakuna nani, ningefurahi kweli, ili kusudi hawa maaskari magereza na kamishna akafanye kazi nyingine. Juzi kaniandikia barua, anaomba niajiri maaskari magereza wengine. Ulisema wangapi? 8,800? 800 anaomba maaskari magereza, wala sikumjibu. Kwa hiyo yeye anataka niongeze wafungwa kule kusudi, na ukweli sikupi kuajiri hao, siwezi. Huwezi mtu ukawa unafikiria kuongeza tu watu ili kusudi wafungwe. Mimi nataka wafungwe wapungue, ili hawa wafungwa na mahabusu tuje tushiriki nao katika kazi ya maendeleo ya kuijenga Tanzania yetu. Sasa kwa sababu DPP huko hapa na umekuwa ukifanya kazi nzuri, mimi nikuombe pamoja na Solicitor General na wengine mnaohusika na sheria, wapo watu wamekaa ndani kwa kesi za uhujumu uchumi.
Wengine wana miaka 3 na kadhalika. Ninawahurumia sana kama ambavyo nawahurumia wengine. Lakini inawezekana wapo watu waliokaa ndani ambao wako tayari kuomba msamaha kwamba mimi nilichukua hizi hela milioni 2000 nikawadhulumu hawa wakina mama kwa ajili ya madawa yao, nikadhulumu kwa ajili ya elimu, nikadhulumu pesa hizi kwa ajili ya kujengea barabara, kununua ndege, kusomesha watoto bure. Ninakiri na niko tayari kuzirudisha. Kwamba ninakiri hii kwamba nilidhulumu katika kulipa kodi, nikafoji, sikulipia kodi kitu hiki, wao wanajua na katika dhamira yao. Sasa kama wapo watu wa namna hiyo, nisije nikahesabika nimeingilia mahakama. Ninashauri kwa DPP mkawasikilize angalau katika kipindi cha siku 7. Leo ni juma ngapi? Jumapili. Tena leo siku ya Mungu, Jumapili. Kuanzia Jumatatu kesho hadi siku ya Jumamosi ya wiki inayokuja, kama wapo watu wa namna hiyo ambao wako mahabusu kwa sababu ya kesi za uhujumu uchumi ambazo hazitawafanya watoke mapema kwa mujibu wa sheria yetu, lakini wako radhi kurudisha zile fedha na kutubu kwamba hawatarudia, mimi ningeshauri watu wa namna hiyo, kama sheria inaruhusu, DPP wakatoke humo ndani. Ukatengeneze mazingira ya wao kurudisha hizo hela walizozichukua kwa ajili ya watumishi hawa wananchi wanyonge. Ninajua wanateseka, wapo watu kule wanateseka, unawaona wanavyopelekwa mahakamani, wengine wamekonda kweli, inatia huruma, inaumiza. Lakini inawezekana wapo wale ambao wangependa kuomba msamaha, waje kwako wewe DPP, wasimamie hilo, mpange utaratibu wa kurudisha hizo fedha, warudishe ili waje washiriki katika kuijenga nchi yetu kwa pamoja. Unamkuta mwingine alishindwa kulipa kodi akafoji, anadaiwa labda bilioni 2, si aje aombe msamaha, sitafoji tena, alipe hizo fedha, halafu aje ashiriki kama na kiwanda, aendelee kuendesha kiwanda. Wapo wengine walikuwa na fedha za kutakatisha, atubu kwamba sitatakatisha tena, kutakata kwangu hapana, nitakuwa natakata katika kufanya biashara ya kweli, kwamba dhambi ya kutakata nimeiacha. Aje atoke kule alipe hiyo faini, hiyo hela ambayo anadaiwa. Mimi ninafikiri kama kwa mujibu wa sheria, na ninyi wanasheria, na mimi naruhusiwa kutoa mapendekezo. Haya ni mapendekezo, sijaingilia mahakama, kwa sababu watu wa mahakama saa nyingine wanapenda watu kuwasurubu kwenye mahakama. Lakini mimi haya kama kiongozi ninapendekeza hivyo, ningefurahi hivyo. Nimekuwa nikisikia watu wanashikwa na dhahabu, anakwenda anatubu, dhahabu inataifishwa, anaendelea anakwenda kuchimba nyingine. Nimesikia kwenye mahakama. Sasa katika hizi zingine nacho Mtu anaweza akatubu akarudisha hiyo hela aliyoitakatisha, akarudisha hiyo hela ili tukaitumie kwa maendeleo ya wananchi maskini, ikasaidia watoto, ikalipie karo za watoto, ikajenge mahospitali, ikanunulie madawa ya watu wetu maskini na kadhalika, na yeye ajikomiti kwamba hatarudia. Lakini wasipofanya hivyo ndani ya siku 7, ninyi muendelee kuwabana kisawasawa, hata kama kesi itachukua miaka 20. Lakini nilifikiri mimi kama kiongozi nina wajibu wa kusamehe ili tulijenge taifa letu kwa pamoja. Wapo watu wanateseka, nafahamu, na mimi nisingependa dhamira yangu na Mheshimiwa Makamu wa Rais na viongozi wote, hakuna anayependa kuona watu wanateseka, na mimi nisingependa kuona Watanzania wanateseka, na hasa wale ambao wako radhi kutubu na kujutia makosa yao. Sisi wote ni wadhambi. Ndugu zangu viongozi, nisingependa kuchukua muda huu. Nawashukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kushukuru Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, nawashukuru mlioteuliwa. Nimeteua pia mabalozi kwenye nchi mbalimbali, tunasubiri proper documentation kutoka kwenye nchi hizo, baadaye nao tutawaapisha kwa ajili ya kufanya kazi. Niwaombe ndugu zangu, tuendelee kujitahidi sana kutimiza wajibu wetu katika maeneo yetu. Nimesema kwa dhati, viongozi wengi ndani ya serikali wanafanya kazi zao vizuri sana na ninawapongeza sana. Msikate tamaa wala msiwe na hofu, kwa sababu saa nyingine imeanza kuwa na hofu kwamba leo nani atatenguliwa. Mimi sitengui, ila mpaka ujitengue mwenyewe. Chapeni kazi, msiwe na wasiwasi, msitishane. Ukiona mpaka tunatengua, maana yake tumeshindwa kuvumilia.